Hivi kama ikitokea leo wewe unapanga safari yako kwenda beach na wanao, ni kitu gani ambacho hautasahau kukibeba kwenye safari ya beach? Twendeni beach wanangu tukaenjoy, unabeba nini huko beach?
Kwenye
Leo niko na mwanangu Mkataba MC. Sasa yeye ataniambia safari yake ya beach kitu gani ambacho hawezi kusahau, lakini tutapiga story nyingi sana, na hii ni kutokana na umaarufu wake ambao ameupata kupitia mtandaoni. Lakini yani msanii kwa nini ameanzia mtandaoni na sio kwenye mamedia? Tutajua mengi sana. Karibu sana Mkataba MC.
Na Mr. Chini hapa ya Mkataba MC hapa nipo. Ukweli nimefanya mimi ndo Mkataba MC nilofanya kazi ya Twende Beach, umeona na trend sasa hivi kwenye mitandao na kazi ambazo zimetrend pia kama Kiomboi hivyo mpaka asubuhi nimemisi, zote zimefanya vizuri.
Wait. Kabla hata hatujafika mbali huko kwenye ngoma na nini, kwa mtu yoyote ambaye hakufahamu, Mkataba MC obviously itakuwa also known as una jina lako ambalo ulipewa na wazazi. Tuanzie huko. Mkataba MC nyumbani wanamtambua kama nani? Ilikuwaje mpaka ukaja kuwa Mkataba MC? Nini kilifanya uwe Mkataba MC?
Mkataba MC hilo ni jina la usanii kama yani ambavyo wengi wanalifahamu, lakini jina langu kabisa naitwa Shabani na mtaani Shabani, ila unaweza pia ukafika mtaani ukauliza Shabani ukapelekwa kwa mashabani wengine kutokana pia na jina ya Mkataba MC hadi mtaani watu wanajua tu ni Mkataba MC, ila wale watu wa karibu sana ndo wanafahamu, mshikaji anaitwa Shebi, Shabani, wazazi wangu nini, wazazi wangu hawezi kuniita Mkataba, hivyo tu Shabani hivyo yeah.
Jina. Tuambie sasa Mkataba MC ulilitoa wapi hili jina? Hivi kwanza nijibu hilo kwanza la Mkataba MC, afu tutakuja kwenye mengine.
Mkataba MC limeanzia shule. Shule kwamba nikopo na bonge moja la buti yani kubwa. Umeona, alafu likopo aliishi. Kwa wale marafiki zangu utani utani nini wakaniita, wananiambia, "Wa, huu si mkataba huu hichi kiatu kwa sababu yani hiki hakiishi. Sisi tunanua kila siku vya kwetu vipi lakini wewe hiki hakiishi. Kwa nini huu mkataba huu?" Wakawa ndio hivyo mkataba mkataba mkataba, ndio hivyo likawa jina mkataba, kinaona tu mkataba yani ile la Shabani wamelipotezea mkataba mkataba, ndio mpaka mtaani na ndio mpaka kwenye usanii pia, na niliona hivyo kutokana pia ni jina la utofauti, kwa sababu isiwe majina mmefanana. Shebi wapo wakina Shebi wengi, umeona hivyo. Kwa hiyo ningetumia Shebi ingekuwa kidogo kuna kitu kama kiko sawa kabisa.
Watu wengi. Sawa. Muziki unaoimba wewe, sitaki nikusemee mimi unaimba muziki gani. Nataka uniambie mwenyewe ni muziki gani, aina gani ya muziki ambayo unaimba wewe. Kwa sababu nikikusikiliza, nikiwasikiliza na wengine ambao wanafanya muziki kama wako, kama napata utofauti hivi, labda huenda mimi nachofahamu kiko tofauti na ambacho unafanya wewe. Aina ya muziki unaofanya ni aina gani?
Mimi naimba singeli piano, yani kwamba ni singeli yenye ladha ya mapiano fulani. Alafu na yani kuna dancing singeli kwa sababu singeli na ladha na kuna bakola. Umeona, lakini kuna pia kuna mziki dancing, yani huko kwa ajili ya kuchezeka, yani singeli mtu akiimba hiyo ni kwa ajili ya kucheza. Kwa hiyo sasa mimi mule nimemix, kuna ladha ya mapiano kidogo, kuna ladha ya dancing singeli kidogo na michano michano, yeah.
Sawa, niambie kwa mara ya kwanza unaona una trend mtandaoni na ngoma yako ya Kiomboi. Nafikiri hiyo ndo ngoma ya kwanza ilikuwa kutrend. Ilikuwa ni moment gani unaona watu wanajirekodi kupitia I mean, hii tunaita TikTok. Ilikuwa uko wapi mpaka ukaja kugundua kwamba ni ngoma yako, yani ni kipande cha ngoma yako ambacho kina trend?
Nilikuwa home na pia kwa haraka haraka ilikuwepo wale watu wa karibu, mtu kanitumia WhatsApp kule, bwana cheki fulani kaji challenge hiyo. Ujue kwanza sikuamini ujue, kwa sababu pia nilifanya kitu nikiwa na matarajio, kwa sababu ujue msanii ukiwa ushatoa ngoma nyingi alafu ukawa unaona haziendi, kwa hiyo itafikia kuna muda unakuwa unatoa unaomba tu Mwenyezi Mungu kwamba kitu kitaenda kitaenda, lakini nilivyofikia ile hatua nilishukuru sana. Yani kwanza nilikuwa na furaha sana hivyo, na nikazidi kupata moyo wa kuendelea kufanya zaidi na zaidi, na nitafanya zaidi na zaidi
Niambie ni msanii gani mkubwa ambaye uliona ame join challenge ya Kiomboi ukasema man, hadi huyu, ukashtuka kweli kweli?
kabisa. Kwa msanii mkubwa alikuwa ni Sister Zuchu hivyo.
Oh.
Yeah.
Na kuna mawasiliano yoyote kati yako wewe na Zuchu?
Kwa mawasiliano hapana, ni ile tu vibe, kazi akizisikia zinakuwa zinampa vibe, anafanya kama vile inakuwa ni yani kwanza mimi najisikia furaha sana kwa sababu Kwa level aliyofikia yeye. Kwa hiyo mimi anakuwa ananisupport, yani ni support ambayo anaitoa kwetu sisi wasanii ambao wa Singeli pia. Yani yeye challenge yake anayochukua ni support kubwa sana kwetu sisi.
Hujawahi jaribu kumDM maybe au kumtafuta kwamba mimi ndo nimefanya hii kazi? Si unajua kujitafuta.
Kabisa kabisa. Kwa kumDM bado na tupo katika hizo harakati, kwa sababu pia natarajia, yani naombea hata siku nije nifanye naye kazi.
Okay, that's good. Na nimepita kwenye ukurasa wako wa Instagram, ni kama umepoa hivi. Yani clip naona watu wamejishoot, watu wenye status na nini. Huwa hujaribu kuwa DM watu ambao, let's say Lulu Diva. Niliona Lulu Diva pia amefanya sana hii Twende Beach. Amefanya challenge nyingi, zingine yuko peke yake, zingine na marafiki zake. Haujajaribu kumtafuta mtu kama Lulu Diva au mtu yoyote maarufu ambaye amecheza na upepo wako ule wa Twende Beach, labda kuangalia nafasi yako kwa upande huo?
Kwa kuwacheki kikweli sijawacheki, ila baadhi tu ile shukrani na shukuru nini
Unawashukuru vipi kama hujawacheki?
kwa kuwashukuru kwamba kwenye zile comment kule,
Na wanakujibu?
dada asante sana, lakini kwenye majibu bado. Mimi nikishashukuru najua tu hata akipita ataiona sawa kabisa kabisa.
Are you sure? Kwani comments ziko ngapi mzee wangu mpaka hajaone yako kwamba wewe ndo, au account yako ni verified? Ina kitiki cha blue?
Hapana hapana, lakini natumaini ujue wa katika nani, hata hivyo wasanii hakuna mtu ambaye asipitia comment. Comment atapita zikiwa ngapi, atapitia hata chache chache ataona, lakini kuna zile za umuhimu akipita anaona fulani, ujue unaweza
To make long story short, usi comment kule, wa DM mzee wangu.
yeah.
Kwenye comment hawezi kuona mzee.
Kabisa kabisa unachokisema, lakini
Anyways, ngoja tuzungumzie uimbaji wako. Kwa kama unaimba kiupole sana, unajua tushazoea singeli tunaruka ruka, watu wanaimba haraka haraka, lakini wewe kama una relax sana kwenye kuimba kwako na nini. Hii ni style ambayo ulikuwa nayo tangu zamani au imebadilika baada ya kuona unatoa ngoma haziendi ukaamua ubadilishe style?
ndio ujue kuna kitu kimoja. Mimi nakumbuka nyimbo yangu ya kwanza kabisa natunga, yani ya Singeli, ilikuwa design kama hii, yani design ya huu uimbaji naoimba sasa hivi. Kuna nyimbo fulani hivi kwa si, yani hata haikuna nini sana, lakini hata kuna baadhi ya media alikuwa anazipiga kipindi kile Singeli na kwa sababu mimi nimeanza muda tu Singeli, lakini nilikuwa bado kuna vitu sijani, nilikuwa naimba kuna vitu fulani sijavifikia. Kwa hiyo huu uimbaji na uimba sasa hivi ni kitu ambacho nilikuwa nacho ndani ya moyo wangu, na yani ndani ya uimbaji wangu muda, umeona. Kwa hiyo ni vitu tu fulani nimeongezea ongezea, nimeweza kujipata hivyo.
Okay, mzee wangu naona kama leo tuna story nyingi, nikae vizuri. Mimi sasa hivi nikikucategorize wewe na kucategorize kama msanii ambaye umefanikiwa kwa namna fulani. Unajua mafanikio sio pesa tu. Leo hii ukikutana na wasanii unaweza ukawaambia bana, mimi ngoma yangu ndo inafanya hivi kule mtandaoni. Mimi ndo niloimba kitu, yani una title tayari. Hakuna msanii yoyote au mtu maarufu yoyote amewahi kukucheki kwamba oya, hongera, kazi yako inaonekana mzee baba?
Wapo.
Nani?
Wapo, yani wamenicheki wapo. Kuna nani Braza Baddest kanicheki, amenicheki nani Bwaxi, yani katika mzee wa Bwaxi hivyo.
Mzee wa Bwax.
Wamenicheki wengi tu, wengi, wengi, na wengine sidhani.
Wanakucheki kukwambia wanakupa collab au wanatumia style yako au wanakucheki kwa namna gani?
Kunicheki kwao kwanza kuna zile hongera hivyo, na kuna wengine wanahitaji tufanye nao kazi hivyo.
Nani ambaye anataka mfanye kazi?
Ambao wanahitaji tufanye kazi kwamba kama kuna blaza nani Bwaxi, umeona, yeye anahitaji tufanye kazi kabisa, na natumaini tutafanya na itakuwa ni kazi kubwa hivyo, tupo tunaiandaa.
Baddest vipi?
Baddest pia alihitaji,
Kufanya kazi au anakupongeza?
kwanza alinipongeza kazi kubwa nini hivyo, na mimi nishukuru kwa sababu mimi naheshimu kila msanii, kila msanii alonitangulia na mheshimu hivyo. Kwa hiyo na alihitaji kuna nani kazi tuifanye, ila pia mimi kuna vitu navimalizia, then tukikaa sawa nitafanya naye kazi.
Mzee wangu, huoni kama unachelewa kweli? Hiyo ya kufanya nao kazi itakuwa siku zote au huwezi kuvunja ratiba zingine ufanye nao kazi?
Ndio, kwa mimi naona sichelewi kwa sababu mfano kama hii Twende Beach tayari nipo katika project nayo ya kushoot. Umeona, na director mkubwa, umeona.
Tayari kila kitu kashaandika script, kila kitu. Kwa hiyo
Tuna director pia huyo hapo anaitwa Dravage.
kabisa.
Unaweza ukacheza naye, tuna director Mo pale, unaweza ukacheza nao vizuri mzee wangu.
Kabisa kabisa. Ndio maana hata pia hata huyu sijamtaja kutokana yani naye ni mkubwa pia. Kwa hiyo tayari kuna ujue ni mbaya ile mtu mshaandaa vitu, mmeandaa bwana dogo tafuta hiki, tafuta hiki, tafuta hiki, na uzuri pia hata mtaani tunapokaa kuna yani kunaendana na nyimbo nilivyoimba. Umeona hivyo. Kwa hiyo afu baadaye nije nimwambie da kaka nafanya na huyu we basi tena kuna kitu
I'm just kidding. Next project unaweza ukafanya nao.
kabisa.
By the way, nimepita kwenye account yako ya Instagram, nikaona kama unafanya sana show za beach ile inaitwa Longoni, eh?
Ndio. Yeah.
Unafanya sana show kule. Hiyo ndo ilifanya ukaja na idea ya twende beach au idea ya twende beach ilikuja vipi?
Mi idea Twende Beach niko nayo muda kwa sababu mimi nyimbo zangu nilivyo huwa naziandika nazitengenezea kabisa muundo wa beat kila kitu nakaa nayo. Nikiona muda umefika naiachia. Lakini pia nimeimba kwa kuwa nilitafakari na angalau ujue asilimia kubwa vijana kina mama, yani ujue beach mtu yoyote ina nani inamfanya aiende na aifuate, na kwa sababu ukienda beach una enjoy, unakutana vitu vingi. Kwa hiyo sio ile kitu ambacho unakuta kina umri wake eti kwamba ukishafika umri fulani usiende beach. Hapana. Kwa hiyo niliona ni kitu kikubwa nikikifanya kitamgusa kila mtu. Kila mtu akisikiliza itakuwa kuna vitu fulani amepata kwa sababu wengi washaenda beach hivyo.
Kwa hiyo vile vitu ulivyovitaja pale vya kutokuvisahau kwenye safari ya beach, kila mtu vinamgusa.
Kila mtu kiupande wake kabisa.
Wewe kipi kinakugusa pale? Maana umesemea washikaji, sasa nataka kujua wewe kipi kinakugusa.
Ujue kwanza safari yoyote kuacha tu ya beach yoyote unapotaka kwenda lazima ujiandae kwamba hii safari naoenda natakiwa niandae kitu hiki, niandae kitu hiki, kitu hiki. Umeona? Kimfano kama masuala ya nauli, unapoenda kwenye safari yoyote usiende bila kuwa na akiba yako mfukoni. Umeona? Unaweza kabisa, unachukua bodaboda unarudi.
Wakikuacha unaenda na bodaboda.
Lakini ukienda ndio hivyo hivyo nauli yako hiyo hiyo ndo wakikuacha, kwa sababu unaweza kuwa na mambo mengi, umewacha wenzako, umetoka, muda wa kuondoka umefika, wa kusubiri wameondoka, unabaki sasa utaanza kuomba nauli sasa kwa jamani, nisaidieni nauli, nisaidieni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima uvizingatie. Na pia kuna vile vitu vya hapa na pale, kuna dharura za hapa na pale, imetokea una kako hivyo ya kabisa.
Na nataka tujue upande wa utunzi wako. Huwa unazingatia matumizi ya maneno makali kwenye ngoma zako?
Ya huwa natumia, yaani nazingatia kwa sababu pia yani hata nani producer wangu huwa ananiambia, anaitwa producer Azo.
Ambaye ni nani?
Huwa ananiambia bwana hiki kitoe, kwa sababu pia hizi nyimbo unazoziimba zinasikizwa na watu wengi. Kwa ukali wa maneno pia si unajua tena, yani na pia na ukiangalia inaweza kuna muda unaweza ukafikia kuna neno ukalitumia, upo na mzazi mmetulia, alafu nyimbo inapigwa unaanza mdogo mdogo unaondoka, kwa sababu unajua kuna kipande kikifika tu hapa hapo utakuwa pakaliki mdogo mdogo na huyo unaondoka hivyo.
Hapakaliki.
Kwa hiyo inakuwa kuna ukali fulani wa maneno kwa tunautoa. Yeah, ile.
Kwa nini, kitu gani ambacho kinakusubirisha sasa hivi? Yaani ubaki hapo hapo ulipo. Tusikuone kwenye TVs, tusikuone kwenye maradio, tusikuone unafanya vurugu mtandaoni. Nini changamoto iko wapi hapo?
Changamoto kubwa ilikuwepo kwa sehemu napofanya kazi, kwa sababu ukiachana na muziki kuna kazi ile ambayo
Which is very good, bro.
kwa yani yule bosi wangu alikuwa kuna, kwa sababu mimi sikumwambia kwamba mimi nafanya muziki hivyo ya. Kwa hiyo ilifikia tu hatua yeye mwenyewe alikuwa anaona kitu hiki, kumbe dogo unafanya nani muziki hivi. Kwa hiyo baadaye akawa amenielewa kwamba sasa hivi nitakuwa nakupa ruhusa. Yaani nilikuwa nakosa, ujue hata kuna baadhi ya show pia nimezikosa na wengi sana nalaumu kwa sababu nashindwa kutoka kutokana nilikopo na yani najifikia naanzaje kumwambia huyu mtu, kwa sababu pia naye ni mtu fulani ambao kwamba yani ukimwambia hivyo vitu atakuona huyu anatafuta nani sababu ili aondoke kazini. Umeona? Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi kaelewa, anaona anachokifanya kweli, anajua huyu kijana kweli hichi kitu anakipambania. Kwa hiyo hicho ndio kitu kinanifanya yani nimechelewa. Hata ile Kiomboi ilitakiwa pia ninge, yani kuna baadhi ya vitu pia yani nimevichelewa, hata video nimekuja kutoa sasa hivi kutokana yani hivyo masuala yangu ya kazi ndio yalikuwa yananibana.
Sema pale kwenye video pale napo pale, I hope Twende Beach haitakuwa na video kama ile pale. Sema kwa kuanza ni fresh tu, ila tunavyozidi kwenda mbele hatutakuwa na video kama hizo. I hope, kwa sababu tushajipata. Kwa mtu ambaye hakupata nafasi ya kuisikiliza Kiomboi, nipe kile kipande ambacho kili trend.
Okay. O jamani, wakamateni waliovesha tuwarudishe Kiomboi, Kiomboi twende Kiomboi, tuwapeleke Kiomboi basi. Kiomboi, nasema juzi nililewa, kajikuta nyumbani viatu sina, pesa sina, simu sina. Ah, ijana nililewa nkaanzisha ugomvi nkapigwa huku mnundu huku mdonda wamenibonda. Ah, ileo nimelewa najihisi nimechanganyikiwa, idemu nayempenda kuna msela ameniibia, hii hapa nawatafuta wasiombe nikiwafumania watanikoma. Wakamateni waliomvesha tuwarudishe Kiomboi.
Okay, nataka uongee na Watanzania ambao hao wamekusikia kupitia mitandao. Waambie ni kwa kiasi gani umejipanga kuja na mapinduzi kwenye hiyo inaitwa Singeli Piano. Umejipanga vipi kuja na hiyo? Sijaisikia before, lakini ni wewe peke yako unaifanya Tanzania?
Sio mimi peke yangu, wapo wengi, kuna Blaza Kideni naye kafanya na Baba Levo. Yeah.
Ah, kumbe ile ya Baba Levo nayo ni Singeli Piano.
Singeli.
Okay, waambie ndugu zako wanaokutazama sasa hivi hiyo Singeli Piano. Yo, Mkataba MC hapa anataka kuwa promise kitu kuhusiana na Singeli Piano.
Yeah. Kwa mi nachoahidi nitaendelea kufanya vitu vizuri zaidi na vya utofauti, kwa sababu mimi napenda niwe tofauti. Yaani niwe na utofauti fulani, mtu akisikiza anasema huyu ni Mkataba MC. Na kingine napenda sana vile ushauri wao wanavyonipa mashabiki zangu, kwa sababu mimi ni mtu ambao kwamba nafuata sana nani, yani nafuata sana ushauri. Mtu akikushauri kitu napenda kumsikiliza, afu napenda sana kuongea na watu ambao wananisikiliza katika nani muziki wangu.
Hivi ikitokea mtu anataka kukusaini upo tayari? Au kwa bosi wako kule kazini itakuwa shida?
Haitakuwa shida kwa sababu pia yeye mwenyewe hivyo vitu ananisi sana. Yani nipo tayari, lakini pia huyu mtu awe yani akija kwa njia ambayo anasema niende pale nikapige hela nikampige hela kijana, yani atakuwa amebugi sana kwa sababu tayari yani kuna vitu ambavyo najua nitavizingatia.
Kwa sababu gani?
Yani kwanza nitapitia yale nani, ujue kalamu ni kitu kimoja ambacho kwamba unaweza ukasaini kwenye nani ile mikataba afu mwisho wa siku baadaye ukaja kujuta.
Mkataba.
Kwa hiyo mimi najua kabisa katika harakati za kusainishana hizo niko vizuri. Niko vizuri kabisa.
Nice one, nice one, bro.
Kabisa. Na ndio maana mpaka sasa hivi, yani hapo unaponiona mpaka sasa hivi, ambao wananipambania ni kama upo juu zangu wazo kwamba ndugu yangu tufanye hiki tufanye hiki. Yani sijapata ile nani management kwamba dogo tunakusimamia hiki tunakusimamia hiki tunakusimamia hiki.
Management.
Kwa hiyo ni ule upambanaji wetu mimi na ndugu yangu kwamba tunapambana hivi. Kwa hiyo mpaka hapa nilipofikia, na natamani pia kuwa na management ambao kwamba inaelewa kwamba mwanamuziki anatakiwa awe hivi, tumfanyie hivi hivi ili tuweze kwenda juu zaidi. Natamani sana.
Okay, mi naitwa Sarafina Jere, of course, hii ni Rick Media. Lakini nilikuwa na my brother Mkataba MC.
Mkataba MC.
Lakini kabla sijamwacha aondoke lazima atupe ile twende beach au wengine wanaita safari ya beach. So Mkataba MC, let's go bro.
Wanangu twendeni bichi tukaenjoy leo. Wema chizi boti nasema twendeni bichi tukaenjoy, wote bichi tukaenjoy leo, tukaenjoy, twende bichi tukaenjoy leo, tukaenjoy, wote bichi tukaenjoy leo, tukaenjoy. Kwenye safari ya bichi, kwenye gari machula sikose, kushoto kuna Habiba, kulia Zai, kama wote.
Kama wote.
Kwenye safari ya bichi wote muwe na umoja, mkisikia mwenzenu kapigwa wote mnakuwa masoja. Kwenye safari ya bichi hivi sijasahau kitu, ngoja nichukue kali tukifika nitoe kitu. Kwenye safari ya bichi beba pesa ya akiba, wenzako wakikuacha utachukua bodaboda.
Utachukua boda boda.
Kwenye safari ya bichi tambo kubwa ni muhimu, ngoja nichukue picha ni posti kila sehemu. Kama vipi, chukua tambo weka juu, jichukue picha na wenzio.